Sijawahi kuona, yani nikitaka center ya kupata product za kuku, mayai, nyama, sijawahi kuona. Uongo jamani? Eh? Ipo. Kwa hiyo ni mawazo ambayo yatazama. Kwa hiyo think beyond slaughter za kitimoto. Kwa naomba mnapomaliza kati ya resolution, jadilini namna gani tutakuwa na standardized machinjio ya kuku, jadilini namna gani tutakuwa na standardized machinjio ya kitimoto katika ngazi za kata, if possible kijiji, na katika ngazi ya halmashauri. Na mseme ninyi mnaweza kufanya wapi na wapi ambapo mngetaka halmashauri kwa maana ya mkurugenzi aweze kusaidia. Tuangalie kiasi kinachotokiwa na uwekezaji, kama inawezekana basi tutaweza kuwekeza kama hatujapata mdau ili iweze kufanyika. Motisha, mimi naomba, nataka kuona mnaitumiaje openly OC tuliopigania mkaongeza. Lakini endelea kudai mapato ya ndani ili waweze kuja na uweze kwenda na watu wako. Hili jambo nimeliongea sana. Ukienda Dar es Salaam, unaingia sokoni, unanunua kuku, unakaa unasubiri. Sasa hivi kwetu mpaka uombe mtu akuchinjie. Uongo jamani? Hatuna machinjio rasmi ya kuku. Ndio maana nilikuwa naongea issue ya SACCOS. Sasa kama mngekuwa mmejipanga, nyinyi mnashindwa kuomba kwamba tunaomba SACCOS yetu iendeshe machinjio ya kuku. Ah jamani, yani mimi ninavyouliza hivi mnanielewa? Alafu ndani ya machinjio ya kuku una jamaa zako humu wanafuga kuku. Yaani una watu wamefuga kuku. Maana yake yule mtumishi wako aliyefuga kuku ana uhakika wa kuuza sehemu kuku kila siku. Lakini bado pale kama jumuiya mna chanzo chenu pale cha kupata shilingi 200 200 100 100 ya machinjio ya kuku, na mkurugenzi anapata hela yake. Mnataka haya mawazo tukatafute mtu baki tu nani ndiye aje afanye. Sasa jamaa na hela, alafu wewe kila asubuhi unaenda kuangalia kuku wake, unawachanja, unafanya nini? Mnanielewa jamani? Kwa hiyo mkuu wa idara unapofikiria machinjio ya kitimoto, fikiria na machinjio ya nani? Ya kuku. Yanaweza akawa centralized kikata, lakini pia ukawa nayo manispaa.
Naitwa Fanuel Jafet Mbwilo, mimi ni afisa ugani kata ya Malangali. Mafunzo rejea ya kazi ambazo tunazifanya kwa lengo la kuboresha tija za wakulima pamoja na mifugo, kwamba wakulima na wafugaji tunataka wafuge kisasa ili waweze kuboresha maisha yao. Kwa hiyo tumekuja hapa kuja kukumbushana mbinu mbalimbali za kitaalamu kwa ajili ya kuboresha maisha ya wakulima na wafugaji. Kwa msimu huu changamoto ya mvua imekuwepo, lakini kama wataalamu tumewashauri wakulima kulima yale mazao ya muda mfupi na yale yanayovumilia ukame. Kwa mfano, kuna kilimo cha hifadhi unyevu mabondeni. Wenye mabonde tumewashauri walime mazao ambayo yanachukua muda mfupi, yanakomaa mapema kwa ajili ya kuzuia njaa ambayo inaweza ikatokea kutokana na hali ya hewa kutokuwa sio nzuri.